Our analysis begins at 11:30 p.m. on December 12, 2025, and ends at 2:19 a.m. and 25 seconds. At the Karen Oasis Hotel, Cyrus Jirongo was last seen with friends. According to witnesses, he said he was heading home to Gigiri. He then left the hotel alone. But our investigation shows that he did not take a direct route home. Instead, his vehicle moved toward Langata Road, then diverted onto Magadi Road. At 11:50 p.m., the DCI Forensics placed Jirongo's car at Park Place, a bar and restaurant along Magadi Road. Here, something unusual happens. According to the security officer on duty, the vehicle entered the premises, remained stationary for approximately 2 minutes and then left, without the driver speaking to anyone, without lowering the window. This is now 20 minutes after he left Karen Oasis, which raises critical questions. Was Cyrus Jirongo still the one driving? Was he alone in the vehicle? And what happened during those missing minutes? Between 11:30, he left Karen Oasis, and 11:50 when he arrived at Park Place along Magadi Road. Those 20 minutes, what happened? For over 2 hours, his movements disappear. Then, at 2:19 a.m., his vehicle appears again, this time at Eagle Petrol Station, Naivasha, along the Nairobi-Nakuru Highway. He does not stop. He does not engage. He passes through the station and re-enters the highway. A few seconds later, a Probox vehicle follows behind. Moments later, the fatal collision occurs. This is where forensic analysis becomes critical. Using satellite imagery and CCTV positioning, we mapped the exact location of the crash and the camera that captured it. From this vantage point, the road layout, traffic flow, and vehicle movement become clear. This analysis allows us to ask not what happened, but how it happened, and whether it aligns with a normal driving error or something else entirely. Tonight, we walk through this evidence together, frame by frame, calculation by calculation, and by the end, you decide. Our assessment indicates that immediately after Jirongo left Karen Oasis at approximately 11:30 p.m., he was already in the hands of his killers. Shortly thereafter, the Mercedes-Benz associated with him arrived at the Park Place Hotel. At the gate, security followed standard protocol and requested the occupants to lower the windows. This request was ignored. The vehicle remained silent, the windows fully raised. This is significant. Park Place is a five-star hotel. Any vehicle entering must identify itself, either as a guest vehicle or one dropping off a passenger. Refusal to lower the windows is not only unusual, it is suspicious. 2 minutes later, the vehicle reversed and left the premises without anyone seeing who was inside. This raises a critical question. If Cyrus Jirongo himself had been driving, would he have refused to lower the windows? The behavior strongly suggests that he was not in control of the vehicle. Either he was already incapacitated, restrained, or he was no longer inside the car at that moment. One thing, however, is clear. He was not the one driving. According to gate security, the vehicle was also driving erratically. It failed to indicate while turning and appeared tense and hurried. The car never entered the hotel compound. Forensic analysis by the DCI placed Jirongo's vehicle at Park Place Hotel. However, hotel management maintained that Jirongo never entered the premises. Both statements can be true. The car reached the gate, but it did not gain entry. What remains unclear is what the perpetrators intended to do at Park Place. Whether it was a planned handover point, a diversion, or a contingency location remains unanswered. From 11:53 p.m., when the Mercedes-Benz left Park Place, to 2:19 a.m., when it was later spotted at Eagle Petrol Station in Naivasha, there is a critical window of approximately 2.5 hours.
We believe this is when Cyrus Jirongo was killed. During this period, the vehicle was driven toward Naivasha. We believe this is when Cyrus Jirongo was killed. During this period, the vehicle was driven toward Naivasha. Meanwhile, a bus, already part of the scheme, was approaching from behind. A Probox followed closely, which we believe carried accomplices coordinating the operation. Our findings suggest that by the time the vehicle reached the final location, Jirongo was either already dead or severely beaten into unconsciousness. His body was placed on the front left-hand side of the vehicle. The driver then deliberately positioned the car in the wrong lane, left the engine running, and quietly exited the scene. This was the final stage of the manufacture. Throughout this process, we believe the driver was in constant communication with the bus driver. That communication culminated in what the public later saw: the bus approaching at high speed, completing the fatal collision. Ladies and gentlemen, these are our findings. If you have questions, drop them in the comments below.
Kama mtu alimuua bila sisi kujua nani alimuua, tukishika na tochi tunaweka dawa yetu ya zamani inaitwa njano. Hiyo njano itatafuta yule aliua, tunasema mara saba. Kuna vitu ambavyo tunaweza kuweka kwa kaburi. Kitu cha kwanza ni dawa inaitwa enjanwa. Hii enjanwa huwa inaita wale ambapo walipotea, wale ambapo waliua na wakapotea, lazima wenyewe
Elders describe it plainly. A lit torch is placed in the casket of the deceased. The belief is that the torch symbolically represents the light of the life that was extinguished. When the torch eventually goes out underground, the one responsible for the death is also expected to die. For the Tiriki community, it is less about revenge rhetoric and more about an ancestral justice system that predates modern courts and investigations.
Wenyewe watakuja kusema tuliua mtu wenyu bila kujua, na watalipa. Lazima walipe ng'ombe, walipe kondoo, na wenyewe wasipolipa wataendelea kukufa. Watoto watoko hawakaribii, wamama hawakaribii, wazee ndio wanashika mtu ambapo aliuawa bila kujua nani alimuua.
We are not going to leave it lying. And that's why people are mentioning of torch. People are threatened by torch. Just a simple torch. People cannot even appear here because they are fearing the torch.
Kama serikali haitafanya yale ambayo familia imeuliza, basi familia watachukua haya mambo mikononi mwao, vile wamesema wazee wa Tiriki watafanya kimila yao. Nasikia kuna wengine wanaogopa sana wakisikia mambo ya tochi, lakini sisi tuko tunasema tutasimama na familia.
Niliongea na yeye saa 5 za usiku, usiku ambapo alituacha. Sidhani kama kuna watu wengi wengine walimpigia simu baada ya saa 5. So I must have been maybe the last person he spoke to on phone. I said it in Nairobi that the circumstances surrounding his death are mysterious and that there are so many glaring gaps in the stories that we are being told. When I spoke to CJ, wakati niliongea naye saa 5, akanieleza amemaliza tu anaelekea nyumbani kwake. Manake siku ile ilikuwa inafuata Jumamosi, tulikuwa tuwe na yeye na ndugu yangu Philip Kisia na mkutano wakati wa lunch. So akanieleza vizuri, mimi naelekea nyumbani. Vile amepatikana Naivasha, I don't know. Na muwezi nidanganya kwa ile hali alikuwa ati aliendesha hiyo gari mpaka Naivasha. That one I refuse to accept. Nimekataa.
Na vile unaona Jirongo sasa ni kama kitu kimekushika hapa. We are happy tuko na kijana wangu hapa DIG anatoka hapa. Sio mtu mdogo katika serikali upande wa security, ni mtu ambaye anajua. Na it is good yeye mwenyewe amekuwa hapa watu akisikia.
Unajua kitu ambaye kinauma watu sana, watu hawawezi kuelewa, na mimi nilisema Nairobi, watu hawawezi kuelewa vile Jirongo alitoka Karen akafika Naivasha. Hiyo kitu bado inasumbua watu. Sisi tunataka tafadhalini, tumeona investigation imeanza, wafanye thorough investigation, waambie wananchi vile ilikuwa, kwa maana wananchi wanauliza maswali mengi. It doesn't add up. It doesn't add up. Kuna kitu moja tu ambaye watu kila mara wanauliza, ile basi ambaye iligongana na Jirongo ilikuwa inaenda Busia, Khaniri yuko wapi? Na iligongana na watu walikuwa kule, basi ikiwa inaenda Busia, 90% ya wale watu lazima walikuwa Waluhya. Hao namna gani? Na hakuna hata mtu mmoja ametoka akasema alikuwa katika basi ambayo iligongana na gari ingine Naivasha. Mimi sijasikia. Mmesikia?
Ingawa mimi ni Mkristo, azikwe na tochi, lakini hiyo tochi waweke maka mingi. Unajua saa zingine kama unatafuta usiku, ukitafuta mwizi utaanza pengine kumulika mchawi, pengine waangalie mtoto mwenye ameenda kutembea nje. Na ndio Kenya hii, msimamo wenye Jirongo alikuwa nao kwa mambo ya ufisadi, kwa mambo ya ukabila, Trans Nzoia County ni Mulembe Nation. Sasa saa hii ukiangalia wale viongozi wenye wako mbele, mimi nimeshangaa siwaoni hapa. Leo hii nilikuwa nataka kuambia ukweli, kama kweli mngekuwa na mnapenda Jirongo, hiyo msimamo yenye alikuwa amechukua, sisi leo hii tungekuwa hapa. Na ndio naona hiyo tochi wakati namulika mwenye pengine alimgusa, wache mulike hawa viongozi kutoka Western wenye wanapenda mambo ya ukabila. Wache mulike hawa viongozi wenye wanapenda mambo ya kugonganisha wengine.